Serikali inapenda basi ituruhusu watupe leseni wote tuuze. Mama hawezi kukataa kwenda shambani, anakuja kufanya kitu kama hicho, anajidai anapika kiti moto, kumbe anauza piwa na bangi, wengine wanauza makokeni. Sasa watoto wetu watakuwa salama?
Ore nkera ang' wameathirika kwa ajili ya pombe na bangi, wamezaa watoto, sisi ndio tunalea, sisi ndio tunalea watoto. Yaani wanauza bangi, haiwezekani.
Ilikuwa ni Julai 14, 2026 katika kijiji cha Maina, kata ya Olmotonyi, wilayani Arumeru, mkoani Arusha.
Unaona hiyo inawaka.
Wananchi walikusanyika kwa kikao cha kawaida cha kijiji kujadili masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo na ustawi wa jamii yao. Hata hivyo, jambo moja lilitawala mjadala mzima: kuongezeka kwa matumizi na biashara ya pombe haramu pamoja na dawa za kulevya aina ya bangi. Wananchi walieleza wasiwasi wao kuwa vitendo hivyo vilikuwa vinahatarisha usalama wa kijiji, kuharibu maadili ya vijana na kuathiri maendeleo ya familia nyingi kijijini hapo. Baada ya majadiliano ya kina, walikubaliana kuchukua hatua za haraka kwa kuunda kikosi maalum cha kufanya ukaguzi katika maeneo yaliyokuwa yakitajwa na wananchi hao. Kwa ushirikiano wa viongozi wa kijiji na wananchi, operation ilianza kwa kutembelea nyumba kwa nyumba zilizokuwa zikitajwa kuhusishwa na vitendo hivyo. Katika msako huo, kikosi kilifanikiwa kubaini uwepo wa bangi na pombe haramu katika baadhi ya maeneo hayo. Hatua za haraka zilichukuliwa ambapo bangi iliteketezwa na pombe haramu kumwagwa mbele ya wananchi kama ishara ya kutovumilia vitendo hivyo katika kijiji chao.
Mimi naitwa Mathayo Simon, ni balozi. Ndani ya shina langu kuna watu zaidi ya 200, lakini kumekuwa na watu wanaofanya biashara ya kuuza pombe, bangi na madawa ya kulevya. Kwa wiki zilizopita, wananchi tumekuwa tukifanya vikao mbalimbali kwa ajili ya kuwadhibiti watu hawa, lakini bado hatukuweza kufanikiwa. Japo baada ya siku hizi tumekuja kuungana na wananchi, tukaamua kuchukua hatua kuwasaka wale watu wanaofanya biashara ya gongo ndani ya mashina, ikiwemo shina langu na shina la Balozi Elias, na kwa sababu ndani ya mashina hayo mashina ndio yanayojihusisha kwa kuuza gongo ndani ya kijiji cha Olmotonyi. Na wanauza bangi, gongo. Kama mnavyoona vibuyu vilivyoko hapa, hizi ni gongo na hizi ni mitungi zinazotumika kwa ajili ya kubebea hizi gongo, na mfuko huu, na ndani ya mfuko huu ni bangi ndio iliyokuwepo ndani yake. Kwa hiyo tumeshirikiana pamoja na wazee, wakina mama, tumeendesha operesheni huo, na wamama wamekuwa na hasira kali kwa sababu vijana wao ndio wanaoharibiwa na gongo pamoja na bangi. Kwa hiyo hivyo sisi tunaiomba serikali itusaidie kwa sababu Olmotonyi kwa muda mrefu tumekosa msaada serikali, tumekosa msaada kwa viongozi wa serikali waliopita ili kuhakikisha kwamba tunatokomeza biashara ya bangi na gongo ndani ya kijiji hiki.
Kwa kweli sisi wamama wa Olmotonyi tumechukia aibu za namna hii za watu kuuza bangi na piwa. Sasa imekithiri, tumehangaika na viongozi, tumewakosa viongozi wa kutusaidia. Tukaamua sisi wamama na wazee wa kijiji hiki na mabalozi kushika bangi na gongo. Hizi ndio vitendea kazi ya wanazofanya vijijini. Hawataki kazi vijana, wanazurura, wanajikusanya barabarani, hawafanyi kazi. Sasa tunalia kwa uchungu tukiwa wamama, tunakataa biashara hizi, tunakataa na tunasisitiza. Maana yake wanakusanyika, wametoka Kweitu wanakuja kufanya biashara huku. Sasa tumeamua kwenye kijiji chetu, tukiona hii kitu tunachoma moto.
Kila kitu tunakataa. Maana yake sisi watoto wetu ndio wanaumia na tuna uchungu. Tuna uchungu kabisa kwa sababu mama hawezi kukataa kwenda shambani, anakuja kufanya kitu kama hicho. Anajidai anapika kiti moto, kumbe anauza piwa na bangi. Wengine wanauza makokeni. Sasa watoto wetu watakuwa salama? Na sigara, wanajifanya kwa wana sigara dawa, na sisi hatujui hata hiyo kitu inaitwa sigara dawa. Tumeamua Olmotonyi mabalozi wanne kukataa kabisa hii kitendo. Kama serikali inapenda basi ituruhusu, watupe leseni wote tuuze.
Warengerang wameathirika kwa ajili ya pombe na bangi. Wamezaa watoto, sisi ndio tunalea. Sisi ndio tunalea watoto. Haiwezekani. Bebe bikimbia wakenaisho penyor bangi. Haikikuwa kazi yo wazazi. Tunawasaidia na tumeshawasaidia. Oba akunyinyi. Nang'orake kiretokito taata badala atusaidie sisi. Sisi ndio tunawasaidia na familia yao. Hata mimi naumia. Naumia kabisa. Angalieni hii kitu.
Hatua za haraka zilichukuliwa ambapo bangi iliteketezwa na pombe haramu kumwagwa mbele ya wananchi kama ishara ya kutovumilia vitendo hivyo katika kijiji chao. Baada ya operesheni hiyo, wananchi wa Maina walisisitiza kuwa mapambano dhidi ya dawa za kulevya na pombe haramu hayataishia hapo, bali ni operesheni endelevu.
Waandishi wa habari pamoja na serikali ya kitaifa, tumekusanyika tukiwa kama watu wa makaya haya ambaye yametuzunguka kama ikiwa chini ya uongozi wa mabalozi wanne na zaidi, lakini waliounganika ni mabalozi wanne, kwa sababu hii imekuwa kama adha ambayo sasa hivi imekuwa hatuna amani, inaelekea sehemu ya uvunjifu wa amani, kwa sababu maeneo kama tunapokaa katika eneo tunalofanyia shughuli pamoja na makazi yetu ya kulala.
Unaitwa balozi nani?
Balozi Elias Mbokala.
Uko kijiji gani?
Kitongoji cha Olmotonyi.
Endelea.
Nikawa sasa ni sehemu ambayo usiku hatuna amani, kwa sababu vijana wamekuwa hawafanyi kazi ya kipato ya kujishughulisha kwa ajili ya jamii yao. Wamekuwa kama watu ambao wamekuwa kama watu wa kufisia katika maboma ya kuweza kuvunja ili waibe kuku, kukata mikungu za ndizi, kuchukua kuni za watu na kufanya uharibifu, hata matusi njiani. Nafikiri hapo hautakuwa unakosa. Itakuwa ni matusi ambayo kwa kweli mbele yani ya mtu mkubwa na mtoto mdogo haitakuwa ni heshima ambayo tunalelea katika maadili.
Waliazimia kuendelea kushirikiana na viongozi pamoja na vyombo vya usalama ili kuhakikisha kijiji chao kinabaki kuwa sehemu salama kwa watoto, vijana na jamii kwa ujumla. Kwa wananchi wa Maina, operesheni hiyo haikuwa tu kuhusu kukamata bangi na pombe haramu, bali ilikuwa ni ujumbe kwamba maendeleo ya kijiji yanaanza pale jamii inapoungana kulinda maadili, usalama na mustakabali wa vizazi vijavyo. Mimi ni Abel Saidi Lowassa na hii ni Asalo TV Online.